Zamani za kale katika kijiji kilicho karibu na Ziwa Victoria, aliishi shujaa maarufu sana aliyeitwa Lwanda Magere. Lwanda hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni shujaa miongoni mwa watu wa kabila la Waluo. Kila mtu kijijini alimjua kwa sababu alikuwa na nguvu za ajabu na hakuhofu chochote. Lakini kilichomfanya awe wa kipekee ni kwamba ngozi yake ilikuwa ngumu kama jiwe na hakuna mkuki au mshale ulioweza kumuumiza. Kwa sababu ya hili, alikuwa shujaa mkubwa zaidi ambaye Waluo waliwahi kuwa naye. Waluo walikuwa na maadui wengi na waliokuwa hatari zaidi walikuwa Wanandi, ambao mara nyingi walishambulia vijiji vyao. Lakini mradi tu Lwanda Magere alikuwa pale, Wanandi walikuwa na hofu kubwa. Kila wakati Wanandi waliposhambulia, Lwanda aliwaongoza mashujaa wa Waluo vitani na kwa nguvu zake na ushujaa wake walishinda kila wakati. Siku moja, Wanandi waligundua kuwa hawawezi kuwashinda Waluo mradi Lwanda yuko hai. Kwa hivyo, walipanga mpango mwafaka wa kumwangamiza Lwanda. Waliamua kuweka makubaliano ya amani baina yao na Waluo. Kama sehemu ya makubaliano hayo, walimwoza Lwanda Magere mke kutoka kabila lao. Wazee kutoka jamii ya Waluo walikuwa na mashaka kuhusu makubaliano hayo. Lakini Lwanda, akiwa na uhakika na nguvu zake, alikubali pendekezo hilo na akaoa mwanamke huyo wa Kinandi. Mke huyu wa Kinandi alikuwa mrembo na mkarimu, lakini pia alikuwa na shauku kubwa. Aligundua kwamba mume wake hakuumia hata baada ya kupigana vita vikali. Siku moja, akamuuliza, "Mume wangu, wewe ni shujaa na mwenye nguvu sana. Lakini niambie, siri ya nguvu zako ni nini?" Mwanzoni, Lwanda hakutaka kujibu. Alijua kwamba kufichua siri yake kunaweza kuwa hatari. Lakini muda ulivyozidi kwenda, mke wake aliendelea kuuliza. Na hatimaye akamwambia, "Nguvu zangu," alisema, "hazitokani na misuli au mifupa yangu. Zinapatikana kwenye kivuli changu. Mradi tu kivuli changu hakijadhurika, siwezi kuumia." Mwanamke wa Kinandi alijifanya kushangaa na kufurahia taarifa hiyo, lakini ndani ya moyo wake alikuwa akifikiria jinsi atakavyotumia siri hii kuwasaidia watu wake. Alisubiri hadi usiku, kisha akaondoka kimya kimya kijijini na kurudi kwa watu wake wa Kinandi. Akawaambia alichogundua. Wanandi waliposhambulia tena, walikuwa wamejiandaa. Hawakulenga mikuki yao kwenye mwili wa Lwanda. Badala yake, walilenga kivuli chake. Mara tu walipodunga kivuli chake, Lwanda Magere alianguka chini pu, asiweze kusonga. Wapiganaji wa Waluo walishangaa na kuchanganyikiwa, kwani hawakuwahi kumwona shujaa wao akishindwa. Kwa kuondoka kwa Lwanda Magere, Wanandi waliwashambulia kwa nguvu zaidi. Waluo walijaribu kupigana, lakini bila shujaa wao mkubwa, walishindwa. Ilikuwa siku ya giza kwa Waluo na waliomboleza kupotea kwa shujaa wao. Lakini hadithi ya Lwanda Magere haikuishia hapo. Baada ya kufa kwake, mwili wake uligeuka kuwa jiwe kubwa pale alipoanguka. Jiwe hili ambalo bado lipo hadi leo ni kumbukumbu kwa jamii ya Waluo kuhusu shujaa wao mkubwa. Wanaamini kuwa mradi tu jiwe hilo lipo, roho ya Lwanda Magere itaendelea kuwalinda. Kuanzia siku hiyo, jamii ya Waluo walikuwa waangalifu zaidi. Walielewa kuwa ushujaa peke yake haukutosha. Walihitaji kuwa makini na wenye busara kama vile maadui zao. Na ingawa Lwanda Magere hakuwa nao tena, hadithi yake iliendelea kusimuliwa kwa kila mtoto kijijini ili wakumbuke ushujaa wake na wajifunze kutokana na kosa lake. Hadithi ya Lwanda Magere inatufundisha kuhusu nguvu, ushujaa na umuhimu wa kulinda siri zetu, Hata leo watoto katika vijiji vya Ujaluoni wanasikia hadithi hii na kuhamasishwa kuwa na nguvu na busara, kama vile babu yao mkuu Lwanda Magere.